Ni shabiki wa Yanga, tunakwenda kuzungumza naye, tathmini yake ni ipi mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold? Bwana, wanaokutazama sasa hivi wanatamani wafahamu unamwangalia nani?
Mi siku zote huwa tunahitaji burudani ya Yanga kikubwa sana. Tukifika kwanza tunakuwa na tunahitaji nani Mayele afanye vitu ili tuweze kutetema. Yaani furaha kubwa ya kucheza ya ushindi wa Yanga huwa inatokana na hasa inazidi pale ambapo Mayele akifunga goli huwa inaongeza furaha zaidi.
Fiston Kalala Mayele.
Yeah.
Wanasema mwamba kweli kweli.
Ni mwamba, ni mwamba bado hajapata mpinzani Tanzania. Yes.
Mchezo wa leo ambao unakwenda kuchezwa na uona utakuwa ni mgumu kiasi gani?
Yanga kwa sababu sasa hivi tayari wameshafunga buti kuelekea ubingwa. Kwa hiyo hawana wasiwasi na timu yoyote. Kwa sababu tumetoka kwenye mechi za kimataifa ambazo mwanzo miaka ya nyuma tulikuwa tunabezwa kwamba hatuna uwezo wa mechi za kimataifa, lakini sasa hivi tunafanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi hatuna wasiwasi na timu yoyote ya Tanzania. Kwa hiyo kila mechi kwetu tuna finali tayari, tuna ubingwa tumeweka mbele yetu. Kwa hiyo tuna uhakika na hata mechi ya leo kwamba tutafanya vizuri.
Ukimaliza mechi hii takriban kunakuwa kuna mechi sita matano hivi mweze kukamilisha mbio za ubingwa.
Ndio maana yake.
Uhakika upo?
Uhakika 100%. Hakuna wasiwasi.
Pinzani jana kashinda.
Kashinda kwa mgonjwa aliyeko nafasi ya 9. Kwa hiyo yule ni kibonde wake wa siku zote.
Jana kapunguza pointi 3 na wewe anakwenda kukutana na wewe anasema anachukua pointi 3 kwako.
Leo tunamwekea leo gap la pointi 8 zile zile. Sawa. Yaani hata nitakapokutana yeye nikiamua kumpa bonus kwamba angalau asishuke kwenye nafasi ya pili aliyoko. Nitampa pointi 3 mechi yangu. Najua haitamsaidia chochote. Ehe, ili mradi tu nikiwa na, kwa sababu nitacheza naye nikiwa na uhakika wa kwamba mechi zilizobaki zote mimi natengeneza matokeo na nachukua ubingwa.
Jana mpira uliangalia?
Mpira nimeangalia, lakini niliangalia kwa kipindi cha mwisho sana kwa sababu nilikuwa kwenye mihangaiko yangu mingine.
Kwa kile kipindi cha mwisho ulichokiona unahisi wale jamaa walizidiwa wapi?
Kimsingi sema hawakuwa na nani, hawakuwa na plani mzuri, waliingia bila kuwaheshimu wapinzani wao. Ndio kitu kikubwa ambacho kiliwakosi. Lakini dakika za mwishoni kidogo walionyesha discipline, wakaiheshimu Simba, wakafanikisha kipindi cha pili kutopoteza tena goli.
John Baleke, mwamba kweli kweli.
Sawa. Siku zote wanasema hata chongo mbele ya vipofu, chongo huwa anakuwa mfalme.
Jana kampiga mtu chuma 3.
Ndio maana yake.
Hat-trick ya kwanza akiwa Simba.
Alikutana na vipofu. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni chongo anaweza kaongoza vipofu.
Kwa nini ukizungumzia timu ambazo ni mbaya kwenye ligi kuu? Ligi kuu kuna timu ambayo ni mbaya kweli?
Timu zote zilizoko kwenye ligi kuu zote ni mzuri kwa sababu waliokuwa vibaya wote walishaondoka kwenye nani? Kwenye hii ligi.
Kwa nini Mtibwa unamuita chongo? Jana kapigwa 3. Sio uone kwamba ni udhaifu wake?
Kwa sababu ni mzuri katika nani? Katika nani mwongozo mzima wa ligi. Lakini kulingana na maandalizi yake. Kwa sababu zipo timu nyingi ambazo zilikuwa zimepewa pesa kwa ajili ya kufanya usajili, lakini wamebana matumizi. Wameamua kubakiza pesa baada ya kufanya usajili kwa kuboresha vikundi vyao. Kwa hiyo matokeo yake ndio haya ambayo wanazalisha magoli mengi mengi, na timu sasa hivi ziko kwenye danger zones nyingi tu. Ziko kwenye hatihati ya kushuka.
Lakini huu mchezo ambao unakwenda kuchezwa leo unahisi utakuwa ni mgumu kiasi gani kwa Yanga?
Kwa sababu na yeye ni mkubwa mwenzetu. Maana timu yote ambayo iko kwenye ligi kuu nayo ina maandalizi yake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumheshimu tutakavyoingia. Kwa sababu tunamwamini Profesa Nabi kwamba ana uwezo wa kuangalia mchezo ndani ya dakika 15 na akaweza kutoa mabadiliko ya mchezo na ukaona mchezo unabadilishwa dakika chache tu na tukapata matokeo. Najua mchezo utakuwa mgumu na tutaingia kwa kuheshimu Geita kwa sababu tunajua na wao vile vile wana maandalizi yao waliojiandaa nayo.
Kwa tathmini yako inasema Yanga anakwenda kufungwa goli ngapi?
Yanga hawezi mechi ya afungwi, ila anasema dakika 15, dakika 10 kuanzia kwenye dakika 15 kuelekea dakika ya 25 hapa tunaanza kusikia goli la kwanza.
Dakika 15, dakika 25.
Mpaka kuelekea 25 tunaanza kusikia goli la kwanza.
Mchezo mzima ukiutazama kwa jicho la mbali kabisa unaona magoli mangapi?
Tuna goli 3 tu.
Magoli 3.
Magoli matatu.
Mnawalipa.
Tunawalipa, kuwalipa kama ingekuwa wametufunga.
Wanasema Simba na Yanga ni timu zenye kufuatana. Yanga sometimes anatakiwa ajifunze kwa Simba au Simba ajifunze kwa Yanga. Jana mwenzenu kushinda goli 3 na nyinyi mnaenda kushinda goli 3. Maana yake mnajifunza kupitia kwao au?
Hapa kilichopo kwamba sasa hivi kila mmoja anacheza mechi zake. Ehe, kwa hiyo sisi tunachojaribu kuangalia kwamba pengine tunaweza tukateleza kwenye nani, kwenye pointi tukawa tunaingia kwenye hatua za kuhesabu magoli.
Kwamba na sisi tunajaribu kuwafukuzia, pengine tutakuwa na idadi za kutosha za magoli. Ndio maana hatutaki leo kuanzia, yani sasa hivi hatutaki kumwacha mtu chini ya goli tatu.
Si chini ya goli tatu.
Yeah.
Mashabiki wa klabu ya Yanga sasa hivi mnavimba kweli kweli.
Tuna kila sababu ya kuvimba kwa sababu wachezaji wetu wanatupa raha. Kwa hiyo tuna uhakika wa kutembea kifua mbele popote pale. Yes.
Bwana, kama shabiki wa Yanga, naomba neno lako moja kwa issue ya Faisal Salum.
Kwa issue ya Faisal Salum, sawa, tunasema kwamba Yanga kama taasisi bado nadhani wanasimamia msimamo wao kama taasisi, na ili usiwaharibu wengine waliopo ndani ya kundi. Taasisi kama taasisi inatakiwa iendelee kusimama katika msimamo wake, na bahati nzuri TFF wametoa haki kwa Yanga kama taasisi. Kwa hiyo kimsingi tunatakiwa tuendelee kuheshimu maamuzi. Kwa hiyo hata wale washauri wake sijui mawakili wake bado hawajamuongoza vizuri. Kimsingi alitakiwa arudi kwenye klabu aombe wale washauri wake waende nao pale ndo waombe kwenye klabu ili kama huruma ya klabu itokane pale, kwa sababu kwenye vyombo vya sheria tayari imeshaonekana kwamba wanashindwa. Tayari itakiwa arudi kwenye klabu, ila kutokana na ile confidence yake sasa hivi imeshapotea. Itakiwa arudi kwenye klabu aombe pale kwamba sasa hivi sitakuwa yani uwezo wa kusimama uwanjani na nikafanya vizuri utakuwa mdogo. Na Yanga bahati nzuri ameshatoa option ya kwamba tunaruhusu hata akija kama anataka kuelekea mahali tuko tayari kumfungulia njia.
Wewe binafsi bado na mapenzi naye?
Tuna mapenzi naye kwa sababu sisi kama klabu bado tuko neutral. Hatujamkacha moja kwa moja kwamba tayari tumeshamuondoa kwenye nani yetu. Kwa hiyo tuko neutral. Kwa hiyo akirudi tutampokea. Akiendelea na safari basi nafsi zetu tutamalizia kile kipointi kilichobaki kujua kwamba hatunaye.
Bwana, kauli yako ni ipi kwa shabiki wa klabu ya Yanga ambao wapo majumbani na hawaamini kipi ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo?
Yani kikubwa sana nasema kwamba ushindi wa timu yoyote, shabiki ametajwa kwamba ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo kimsingi zinapotokea mechi zetu hizi za mwisho, tusisubiri kushangilia ubingwa, tunatakiwa tuwahi viwanjani kuweza kusapoti timu ili kutafuta matokeo ya mechi za mwisho, tutangaze ubingwa mapema. Wasiwasi na timu yoyote. Kwa sababu tumetoka kwenye mechi za kimataifa ambazo mwanzo miaka ya nyuma tulikuwa tunabezwa kwamba hatuna uwezo wa mechi za kimataifa, lakini sasa hivi tunafanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi hatuna wasiwasi na timu yoyote ya Tanzania. Kwa hiyo kila mechi kwetu tuna finali tayari, tuna ubingwa tumeweka mbele yetu. Kwa hiyo tuna uhakika na hata mechi ya leo kwamba tutafanya vizuri.
Kumaliza mechi hii takriban kunakuwa kuna mechi 6 ama 5 hivi mweze kukamilisha mbio za ubingwa.
Ndio maana yake.
Uhakika upo?
Uhakika 100%. Hakuna wasiwasi.
Mpinzani jana kashinda.
Kashinda kwa mgonjwa aliyeko nafasi ya 9. Kwa hiyo yule ni kibonde wake wa siku zote.
Jana kapunguza pointi 3 na wewe anakwenda kukutana na wewe anasema anachukua pointi 3.
Leo tunamwekea gap la pointi 8 zile zile. Sawa. Yaani hata nitakapokutana yeye nikiamua kumpa bonus kwamba angalau asishuke kwenye nafasi ya pili aliyoko. Nitampa pointi 3 mechi yangu. Najua.